Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Abdatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa 7 2021, juma la 14 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Mwanzo sura 49 aya ya 29 mpaka 33 na sura ya 50 aya ya 15 mpaka ya 25. Yakobo aliwaamuru wanawe, mimi ninakwenda kukusanya pamoja na watu wangu, mnizike pamoja na baba zangu katika pango iliyomo shambani mwa Efroni Muhiti, katika ile pango iliyomo shambani mwa Makpela iliyo mbele ya Mamre, katika nchi ya Kanaani, aliyoinunua Ibrahimu pamoja na shamba la Efroni Muhiti, pawe milki yake pa kuzikia. Humo walizikwa Ibrahimu na Sara mkewe, humo wakamzika Isaka na Rebeka mkewe, nami humo mtanizika Lea. Shamba na pango iliyomo lililonunuliwa kwa Bahi Hethi. Basi Yakobo alipokwisha kuwaagiza wanawe, akakunja miguu yake kitandani akafa. Akakusanya pamoja na watu wote. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatutupa maovu yetu tuliyomtendea. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, na kuomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoka taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya babaye. Akaishi Yusufu miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu, na wana wa Makiri mwana wa Manase walizaliwa magotini mwa Yusufu. Akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka. Atawapandisha kutoka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akisema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Kiitikio. Enyi wamtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kiitikio. Enyi mnaomtafuta Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote mna hukumu zake.
Kiitikio: enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Injili inatoka Mathayo sura ya 10 aya ya 24 mpaka ya 33. Yesu aliwafundisha mitume wake. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lisilositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogope yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini nyinyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora nyinyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Injili ya Bwana. Mwenye heri Manueli na wenzake wafia dini, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.